ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na darsa la sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hii sehemu ambayo kwamba tuliofika ni sehemu za vita vya Badri kama inavyojulikaniwa katika tarehe. Vita vya Badri ndipo vilianza kwa sura kama hii. Tumeeleza ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipangana na masahaba kuvamia msafara unaotoka Sham kwenda Madina, kwenda Maka, afwan, msafara wa kutoka Sham kwenda Maka. Na msafara huu ulikuwa uko na ngamia 1000, na ngamia hawa wana mali ya biashara inaenda kufanyika mji wa Maka. Kwa hiyo Makureish waliotoka katika mji wa Maka wakaja Madina, ndio wakaona wapatilize hii fursa kuweza kurudisha mali waliopokonywa wao Maka, iwe badala yake wao washike mali haya, iwe wamemalizana katika masala ya haki ya huyu na yule. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka, na kule Abu Sufyan alikuwa akipeleka huo msafara wa Makureish, naye akapata habari kwa Muhammad pamoja na watu wake wanakuja kuvamia msafara, naye akamtuma mtu apeleke habari kwa Makureish kule ili apate usaidizi. Huyu alopeleka habari kule, alipowapa kule kukachangamka, ukatoka watu takriban 950 katika kufar wa Maka ili kwenda kunusuru msafara ambao kwamba walikuwa nao Abu Sufyan. Kwa hiyo kuna grupu tatu: Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba, kuna Abu Sufyan pamoja na msafara wa mali, kuna Makureish kutoka Maka ambao kwamba wanakuja kuhami msafara kama huu. Abu Sufyan kwa vile ni mjuzi wa hizi njia za kutoka Sham kwenda Maka, badala ya barabara ya kushika kwenda Madina, akaweza kupata namna akabadilisha njia. Alipobadilisha njia akawa ameshaokoka, hawezi tena kushikwa na grupu la Mtume pamoja na masahaba radhiallahu anhu. Lakini hii habari baada ya kuweza kuokoka, akafanya bidii akaifikisha kule Maka. Alipoifikisha Maka, hili grupu la Maka sasa lilikuwa limetoka kwenda kuhami. Walipopata habari kama hiyo, wingi wao wakasema kwisha, hakuna tena haja ya sisi kwenda, madamu msafara umeweza kuokoka, haina haja na sisi kwenda. Abu Jahl yeye ndio akashawishi, akawaambia hakuna, kweli mali yetu yako salama, lakini lazima tuende mpaka katika mahali panaitwa Badr. Badr ni mji huko mpaka leo, kwa ule aliokuwahi kwenda Umra, ukichukua watu wa teksi, ukifika Madina ukiwaomba wanakupeleka mpaka Badr. Ni mji mkubwa zaidi ya Malindi labda, mabarabara, mahoteli. Kwa hiyo ala kuli hali, Abu Jahl akamwambia lazima twendeni mpaka Badr, tutakwenda na chakula, tutakwenda na wanawake, tutakwenda na ulevi, twende tukafanye sherehe kubwa, Waarabu wote walioko maeneo haya watambue nguvu zetu, na mtu asijaribu kugusa misafara yetu siku zinazokuja, yaani kuoneshana. Basi ikaungwa mkono, ilipoungwa mkono ikawa hiyo ndiyo azma yao. Jeshi likaondoka upande wa Maka kuelekea Badr.
Huku Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na yeye kutoka kwenda kushika ule msafara, akapata habari ya kuwa ule msafara umebadilisha njia, ni ngumu kuufikia. Vile vile akapata habari ya kuwa Makureishi wametoka Maka wanakuja mpaka Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba, akawakusanya kushauriana nao, akawaambia habari mnazosikia ni hizo, msafara umeshaondoka, ni vigumu kuupata, lakini Maka kuna jeshi limetoka linakuja. Je, mwanipatia ushauri gani? Sayyidina Umar akainua sauti akamwambia, ya Rasulullah, sisi tuko na wewe, twendeni tukapambane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimekusikia mazungumzo yako, Mungu akujazie kheri, naomba wengine wazungumze, nielezeni. Akasimama Al-Miqdad akamwambia hivyo hivyo, akamwambia Rasulullah, nenda na sisi tuko na wewe. Sayyidina Abubakar vile vile, ikawa bado Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bado nataka kusikia ushauri wenu. Mmoja katika maansar akafahamu ya kuwa hawa waliosimama wote ni muhajirini. Sayyidina Abubakar atoka Maka, Sayyidina Umar atoka Maka, Miqdad atoka Maka, na yeye alifanya mkataba na watu wa Maka, amefanya mkataba na watu wa Madina. Wakati watoka alifanya mkataba na watu wa Madina. Sasa ilipokuwa watu wa Madina hawajatoa ushauri wao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona la, hapa bado mambo hayajakaa sawa, wenye mji ni wao na wao wametupokea na tumefanya mkataba, lazima tusikie kutoka kwao, watatekeleza mkataba wa kuninusuru au tayari mambo yameanza ya kutupana mapema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona Saad bin Muadh, akanyosha mkono. Saad bin Muadh akamwambia, ya Rasulullah, kana kwamba wewe wataka sisi watu wa Madina tuzungumze. Akamwambia ajal, naam, mimi nasubiri nyinyi mzungumze. Akamwambia Rasulullah, sisi tumekuamini, tumekukubali, hatuwezi kukuacha na ahadi yetu iko pale pale. Lau utatuamrisha tuingie ndani ya bahari, na wewe tutaingia ndani ya bahari. Wakaonyesha ushujaa wao na nguvu zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akafurahi, akapiga takbir, Allahu akbar, kuonyesha sasa nimeridhika kulingana na hii rai iliyotoka kwa watu wa Madina na kuniunga mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya wale ambao kwamba wako tayari katika kushiriki. Kwanza kuona nyinyi ndio mtakuwa mbele, kisha nyinyi mtakuwa nyuma. Lazima maandalizi yapangwe mjini, sio kwenye vita kule. Kwenye vita ni kupambana. Kwa hiyo wakaanza mipangilio katika kuwapanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda hivi, alikuwa katika vita hakubali swafu iwe iko jongo, na hata kwenye Qur'ani tumehusiwa, na ndio maana kwenye sala pia, sala itakana mtu asiingie tu hivi hivi, hakikisha umekaa kwenye swafu umelingana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu wasipolinganisha swafu zao kwenye sala, basi na nyoyo zao pia zitatofautiana kama wanavyotofautiana katika kusimama. Hii ni hatari. Kwa hiyo katika vita ikawa Mtume sallam pia ataka suala la watu kulingana. Wakati yoenda iwaangalia mtu alipolingana, kuna mmoja alikuwa kidogo antokezea mbele na alikuwa hakuvaa nguo ya juu, kitumbo kiko nje. Basi Mtume sallam alikuwa na kifimbo kidogo, akamdunga ile kitumbo chake, sogea nyuma, yaani kama urafiki, yani sio ile ya kuumizana, sogea nyuma. Yule akamwambia Rasulullah, umeniumiza tumbo. Mtume sallam akamwambia sasa, akamwambia lazima kisasi, wewe ni umetufundisha uadilifu. Akamwambia sawa. Mtume sallam naye akainua nguo yake, kwa sababu alimgusa nyama moja kwa moja. Alipoinua nguo yake, yule akamkumbatia Mtume sallam, akaanza kumbusu, akamwambia wewe, kwa nini wafanya namna hii? Akamwambia Rasulullah, vita ni hizo zilizoko mbele, nataka kitu cha mwisho kitakachokuwa mwili wangu umegusa ngozi yako sallallahu alaihi wasallam. Haya mahaba ya masahaba juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume akacheka, akafurahi, akajua kumbe huyu alikuwa yutafuta namna gani ataweza kunifikia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale alipoona jeshi washajua kila mtu mahali kwake atakaa vipi, basi akawapa ruhusa waanze kujiandaa. Kisha akamtuma Sayyidina Ali bin Abi Talib pamoja na Az-Zubair ibn al-Awwam, akamwambia sasa nyinyi kitambo cha hawa kujipangapanga, nyinyi tangulieni upate kujua jeshi liko wapi, idadi yao ni ngapi, kuko hali gani, tujue maandalizi ya kule na sisi tujue namna ya kujipanga vizuri. Sayyidina Ali na Zubair wakatoka, wakifika njiani wakakuta kijana barobaro abeba maji, wakamshika, wakamwambia maji wapeleka wapi? Akamwambia haya maji napelekea Quraysh, wamekaribia. Akamwambia wewe ni muongo wewe. Wakamtandika. Sema kweli, wewe haya maji wapelekea Abu Sufyan au wapelekea Makureishi? Kwa sababu Sayyidina Ali bado yupo, hamu yake ataka nini? Ataka maji, ataka msafara ule. Yule akamwambia la, mimi natoka kwa Makureishi. Wakamtandika. Sema kweli. Akamwambia mimi natoka kwa Makureishi. Alipoona mboko zimezidi, akamwambia natoka kwa Abu Sufyan. Lakini ukweli si kwa Abu Sufyan. Wakamwachilia, wakamshika, wakaenda naye mpaka kwa Mtume sasa. Mtume alipomwangalia akamwambia, huyu alipowaambia ukweli mumemtandika, alipowaambia uongo ndio mmemwacha. Yaani inaenda kinyume. Aliposema Makureish walimtandika, Quraysh wakamtandika, Quraysh wakamtandika. Aliposema Abu Sufyan wakamwacha. Kwa hiyo aliposema kweli mumempiga, na aliposema uongo mumemwacha. Huyu atoka kwa Makureish wala hatoki kwa Abu Sufyan. Njoo hapa kijana, akamwita akamwambia, huko nani na nani katika uliowaona? Akaanza kuwataja Abu Jahal, Sheiba, Utba, yani ile ni mikongi iliyoko pale Maka. Mtume sana akaangalia masahaba akamwambia, Maka imeleta mapande ya maini yao, yani ile mijicho kisawasawa yote hiyo wamekuja huko. Akamwambia, je, idadi yao ni ngapi? Akamwambia idadi yao siwezi kujua, lakini ni wingi. Akamwambia, je, chakula wala nini? Akamwambia uchinja ngamia. Wachinja ngamia wangapi? Akamwambia ngamia 10. Mtume akasema madamu ni ngamia 10, hao watu wako 900 mpaka 1000. Yaani Mtume akakalkulate nyama kujua idadi ya watu kule, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nini? Anafahamu kali ya kujua mambo, na alikuwa akiuliza maswali ambayo kwamba yatampelekea mahali. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha Sayyidina Ali na wao waende wakajiandae, akatoka yeye na Sayyidina Abubakar akamwambia, wacha na sisi pia tupige dara kidogo tupate habari ziko namna gani. Wakisongea mbele wakampata mtu mzima, wakamsimamisha, wakamwambia, tusikia kuna fujo fujo la watu wa Madina na watu wa Maka. Hakujitambulisha yeye ni nani eh? Kuna fujo fujo la watu wa Madina na watu wa Maka, je, una habari gani wewe? Yule akamwambia, nazo habari, lakini nyinyi nani ili niwape hizi habari? Mtume sallam akamwambia, ukituambia hizo habari tutakujulisha sisi nani, lakini mwanzo tupe hizo habari. Akamwambia, kama ni hivyo nitawajulisha. Hawa watu wa Madina walitoka juzi kuendelea kwenda Badri, na hivi sasa watakuwa wamekaribia mahali fulani, na watu wa Maka walitoka siku fulani, na hivi sasa watakuwa wamefika karibu na Badri kwa mahali fulani. Kwa hiyo hii ndio information iliyoko nayo. Kwa hiyo hawa magrupu mawili watakutana karibu, hawako tena mbali kuonana. Mtume sasa akafahamu kwa watu wa Makureishi sasa hawako tena mbali, hiyo ndio ilikuwa anaitaka. Akamwambia shukrani. Akigeuka akamwambia, hamjaniambia nini mwatoka wapi? Akamwambia min ma'in, tutokana na maji. Huyo mtume akaondoka. Sasa maji ya wapi? Maji ya Iraki, maji ya wapi? Haya akawa amechanganyikiwa, hajui yametoka wapi. Na Mtume sana alikuwa akusudia min ma'in dafiq, yani sote tumetokamana na manii tu, lakini hakutaka kumwambia sisi ndio watu wa Madina wala sisi ni watu wa wapi, na kuwa amejibu na ama amemjibu kweli, hakumjibu kwa uongo. Badala ya kutaja mji ametaja asli ya asli ambapo kwamba tulitoka nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawashiria masahaba sasa waelekee katika Badri, na walipofika Badri ikawa Waislamu wako katika al-udwati dunya. Pale Badri kuna al-udwati dunya na kuna al-udwati al-quswa. Ukienda pale kunao watu wenye kufahamisha, watakuonyesha ile pale udwati dunya na hii hapa udwati al-quswa, yani kusema Ngala na BP, yani ni majina ya pale maeneo ya pale. Na hili Mwenyezi Mungu amelisajili ndani ya Qur'an, idh antum bil'udwati dunya wa hum bil'udwati al-quswa warabbu asfala minkum walau tawaadtum lakhtalaftum fil mi'ad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayataja maeneo kama haya. Walipokaribiana mahali kama pale, wakawa sasa ni lazima vita vitaanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona visima, Badri ni mahali pana maji, akawachukua jeshi akamwambia, sisi tukaeni hapa, kisha visima viwe mbele yetu, kisha Makureishi watakuwa wako kule, angalau kuwe kuna kitu katikati baina yetu sisi na wao. Mmoja katika masahaba akamwambia, ya Rasulullah, hili jambo ambalo kwamba wewe walipanga na wewe ni Habab bin Mundhir, la visima vikae mbele yetu, ni wahi umeteremshiwa tukae namna hii, au ni technical za kivita umepanga? Akamwambia, la, si wahi, hii ni technical tu ya kivita nimefikiria. Akamwambia, basi kama ni technical ya kivita, sisi twende tuteke maji tuweke karibu na sisi, kisha hizi visima zote tufukie, hakuna mtu kutumia, ili wao wakose maji na sisi tushaweka maji yetu. Wakishikwa na kiu tutawatandika vizuri hawa. Mtume sallam akafurahi, akamwambia naam, ni'ma rai, hii rai ni ya kweli. Wakaanza kutengeneza nyuma mahali pa kuweka maji, wakateka wakateka mpaka wakaona haya maji yanatutosha, wakaenda kwenye vile visima wakaanza kuvifinika. Hii kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishauriana, nyuma ameshauriana, na hapa pia alipopatiwa rai amefanya nini? Amelipokea kwa akili ya kufunguka. Mara nyingine sisi tuweza kudharau mtu ukafanya ushindani wako, kumbe rai ya ule mtu uliomdharau ndio ni nusra yako, lakini umeikanyagia, kisha unapata tabu katika mambo yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, sasa wewe lazima tukutengenezee mahali kijumba kidogo hivi cha makuti makuti na nini, tujue kwa yoyote anayekutaka uko hapa, na tukuwekee na walinzi ambao kwamba sasa watakuwa wakikulinda, na kama kuna shift pia watabadilishana, lakini lazima tujue uko mahali gani, yani waallocate mahali. Mtume sasa mwanzo akakataa, kisha mwisho akakubali, wakamtengenezea mahali inaitwa Arish. Na hivi sasa kwa wale waliokwenda ziara ya kijiji cha Badri, kuna msikiti unaitwa Masjidul Arish. Leo ukienda kuna masjid inaitwa Masjidu Al-Arish. Huu msikiti ndio mahali alijengewa Mtume kibanda chake cha kutulia kidogo tu cha makuti makuti namna hii, kikafinikwa, kisha Sayyidina Abubakar ndo akawa ni mlinzi wake. Watu huingia katika ule msikiti, ukiingia karibu na kibla kuna hii mitaa mikubwa ile, hapo hapo kwenye taa hapo chini hapo ndio mahali pake alipokuwa amejengewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeonyeshwa na watu wenye kujua tarehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajengewa hiyo, akaingia na Sayyidina Abubakar akawa yuko pale yuamlinda. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu kikubwa anachokikariri na kukifanya ni sijda na kusema ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Akaikariri sana katika hizi vita kabla havijaanza, na kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hili grupu nilokuja nalo leo hapa, lau litauliwa, basi hii dawa hutoabudiwa tena huko mbele. Ya Rabbi, wanusuru watu kama hawa tuweze kupata nusra siku hii ya leo. Baadhi ya ulama wanasema hii ya Hayyu ya Qayyum, baadhi ya ulama wanasema ndio ismullahi al-a'zam. Ya Hayyu ya Qayyum ni ismullahi al-a'zam. Wengine wasema la ilaha illa Allah, wengine wasema la, kila mtu ana ismullahi al-a'zam yake. Ni wewe mwenyewe ujaribu. Mfano una dhiki, isema ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Ukiona imefunguka mshike huyo huyo. Ukiona itafunguka siku zingine tumia kilima kingine, ya Jawad ya Jawad, ya Sami ya Sami, kila mtu. Kisha siku ukiona ile imeingiliana, mimi kuna mtu yuko hapa Malindi anambia hakuna dhiki inaonipata isipokuwa kuna jina nikilitaja lazima kufunguke. Anasema siku moja hata kufuli pia ilikuwa imeshindikana, ufunguo tumetafuta tumechoka, nilipoleta jina hilo pia mara moja ya Latif, yako akitumia ya Latif. Kwa hiyo kila mtu yawezekana na jina lake, na yawezekana ni la ilaha illallah, na yawezekana ni ya Hayyu ya Qayyum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yualikariri na hofu ambayo kwamba Kuingia kwa sababu idadi yao ilikuwa ni 313, mafarasi ni mawili wawili, mapanga hayafiki hata 7, huku watu 950, farasi zaidi ya 100, na mapanga na silaha na chakula. Walikuwa wamejipanga kwa namna kubwa sana. Vita kuanza, kawaida ilikuwa kunafanywa mubaraza. Mubaraza ni mtoe watu na huku kutoke watu, kisha wakianza kupigana, yafanya nini huku? Wachemka, ile kuchemka kisha mwamalizana. Sasa kule kukatoka watu watatu, na hao watu watatu ilikuwa ni Utba na Shaiba na Walid, yani ni watu wa maana kutoka Maka, na huku kukatoka watu wa Kiansari. Walipofika pale, wale wakiangalia wakasema, nyinyi ni watu wa maana Madina kupigana na sisi, lakini hatutaki watu wa Madina, tunataka watu wetu wa damu yetu kutoka Maka waliokuja huku. Si wale wamekimbia kutoka Maka wamekuja huku, leo waje hapa watuonyeshe ushujaa wao. Kwa hiyo tunataka kupambana na watu wetu. Alipoelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamsimamisha Sayyidina Ali, ya Ali nenda, Hamza nenda, Ubaida nenda. Akawasimamisha watu ambao kwamba pia na wao ni familia za hao hao watu wa Maka na ni watu wenye ujuzi. Wakaanza kupigana hawa na hawa. Sayyidina Ali hakuchelewa, alimmaliza mtu wake na Sayyidina Hamza alimmaliza mtu wake, lakini Ubaida huyu alivunjwa katika sehemu ya maguu. Wale ikabidi waingie katika kumsaidia, wakamaliza, wakamchukua Ubaida wakamrudisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo watu sasa wakaingiliana, wakapigana, kukipiganwa, Mola subhanahu wa ta'ala akateremsha malaika katika vita kama hivi. Mola akituambia katika Qur'ani, idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba fadribu fawqa al'anaq wadribu kulla banan. Mwenyezi Mungu asema kuwa tuliopeleka wahi kwa malaika ili wawe pamoja na muumini. Hilo la kwanza. La pili, kisha tukapeleka hofu kwa makufara. Hofu ni silaha kubwa. Wewe unaweza kuwa una bunduki, una kisu, lakini ukiingiwa na hofu ukaingia chini ya kitanda na visu vyako na kila kitu chako, na labda iliyopita ni panya, hata si mwizi kama huko nje. Lakini hofu ni kitu cha sumbua. Hii ni silaha kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitumia sana katika vita, kuatilia hofu wale. Kisha na malaika wakaambiwa katika vita, wapigeni shingo zao hawa, muwaue. Na katika hadithi kadhaa za katika Sahihi al-Bukhari, masahaba walikuwa wasema ilikuwa tuinua panga kupiga, kisha tuamona mtu kwenye farasi ana kilemba cheupe, sura zake hatuzifahamu, ni mgeni, akiwamaliza kabla yetu sisi kuwapiga wale watu, na watu wakifa bila kupitia mkono wetu, wapitia kwa mikono ya watu weupe, kwa kwamba hatuwajui. Kwa hiyo malaika ni katika nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si kwa Badri peke yake. Hizi vitu vimetokea kwenye vita kadhaa, hata vita vya 1963 baina ya Misri na Israeli. Baadhi ya wanajeshi wa Kimisri walitoa ushahidi ya kuona watu weupe walishiriki katika vita vya kujifukuza na kumpiga Myahudi katika ardhi ya Sinaa, maana walivamia Sinaa, kisha Wamisri ndio wakaingia na wao kuwapiga na kuwatoa. Kwa hiyo bora ikhlas, isiwe wapigania mbali na Mungu. Ukiwa wapigania kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ana jeshi la upepo, ana jeshi la mvua, ana jeshi la malaika, ana jeshi la hofu, ana jeshi kila aina ya jeshi ambalo kwamba aweza kuleta nusra yake. Katika hali kama hiyo, malaika wakishiriki, ikawa kuna vijana wawili wamekaribiana na Abdurrahman bin Auf, huyu sahaba. Hawa vijana wawili walikuwa wakiulizana, huyu Abu Jahl yuko wapi? Na huyu mwingine, mimi sijamuona mpaka sasa, lakini yuko wapi? Abdurrahman bin Auf akasikia, akamwambia Abu Jahl yule pale, akawaonesha. Basi vijana wawili kama hawa wadogo ndio wakaanza kumtafuta Abu Jahl. Walipomuona wakampiga, wakamwangusha chini, wakampiga na visu kumua. Wakatoka mbio kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, tushamua Abu Jahl. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaangalia, lakini Abu Jahl ataka na Hamza, ataka na Sayyidina Umar, Lakini nyinyi vijana muue Abu Jahal. Akamwambia naam, tumemua. Ushahidi wenu? Wakatoa mapanga yao, angalia damu, wakuonyesha damu. Akamchukua Abdullah ibn Mas'ud, akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, nenda kule kahakikishe kama Abu Jahal ameuliwa. Ibn Mas'ud naye akaingia kwenye vita, na kilikuwa kifupi kama hapa tu hivi, kipita pita pita, kikaenda mpaka akaenda akampata Abu Jahal bado anatoa pumzi za mwisho katika kufariki. Akifika pale na yeye kifupi, akaanza kuchungulia Abu Jahal akifanya hivi, akamwambia ni wewe. Akampanda juu ya kifua, alipopanda akamwambia wewe umepata kifua kitukufu katika hii ardhi. Yaani mtu yuafa katika kufuru, lakini kibri kikiwa kwa mtu ni hatari sana. Alipomwambia hivyo, Ibn Mas'ud akachukua panga akamaliza ile shingo yake, akamkata kabisa, akaanza kulibuburuta ile kichwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, huyu hapa Abu Jahal amemalizwa. Mtume akasema amekufa Firauni wa ummati wangu, amekufa Firauni wa ummati wangu, kwa sababu kila umma una Firauni na Firauni wa ummati Muhammad ni huyu Abu Jahal. Na sisi pia kwenye mitaa, kwenye nyumba pia kuna bibi Firauni, Firauni. Inshallah Mungu aongoze. Baada ya hapo vita vikamalizika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wale makufara waliokuwa wamekufa takriban 70 kufukuliwe shimo, wakatiwa kwenye shimo moja wakazikwa. Na hii kuonesha ikram ya Uislamu. Uislamu unazika Muislamu au asokuwa Muislamu. Haifai kuacha maiti ya kibinadamu nje, hata kama si Muislamu. Umeona, fukua umstiri, binadamu hustiriwa. Hawa ni makufara tena katika vitu vya Badri, angewawacha tu nje wakaliwa na makurango, wakaliwa na mbwa, lakini si heshima ya Kiislamu. Vita tumepigana na sala nitakupatia, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka kwenye ile kaburi waliozikwa, akaanza kuzungumza nao, akawaambia, sisi tulioko huku yale aloniahidi Mungu tumeyapata, nayo ni ya nusra, na nyinyi yale alioahidi Mungu huko ya moto, yani umeyapata. Basi hapo hapo akaondoka. Baadhi ya masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wazungumza na watu ambao kwamba wamekufa, kwani wanakusikia? Mtume sallam akawajibu akamwambia, naam, wao wasikia kushinda sisi ambao kwamba tulioko hai. Masikio ya watu wanaokufa hayawi tena ni haya yenye limits, bali katika hadithi nyingine Mtume sana anatuambia kuwa mtu anapozikwa iwasikia takaso za miguu watu wanapokwenda zao, ya kuwa wamemwacha peke yake katika shimo. Hapa ndio vita vya Badri vilimalizika na nusra ikawa ni ya Waislamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.